Live kwako, kwa sababu vinakuwa ndio sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo ile furaha ya Bwana inakuwa ni sehemu ya maisha yako, na unaona wewe una furaha. Yaani unaona kwamba sasa huyu mbona amefanya hivi, unasema yaani sasa hivi unasema hata mimi naweza nikavunja. Unaona? Yaani kwa mfano kuna msichana wa kazi ameharibu kitu. Zamani nilikuwa na hangaika sana. Kwa nini? Yaani nitasema, nitasema, nitasema. Lakini baada ya kuipata furaha ya Bwana, unakuta kitu kina sijui nini alikuwa anafanya usafi mara kitu pangana. Alafu mbaya zaidi hasemi. Unaona shetani alivyo? Hasemi. Kwa hiyo ananyamaza, anaondoka zake. Wewe ndio unakuja kugundua kitu kimeharibika. Kikawaida kibinadamu unaumia. Alafu unajiuliza kwa nini hakusema? Sasa hiyo ndio ilikuwa inanifanya mimi napiga kelele kule zamani. Lakini sasa hivi wala mpaka najiuliza nimekuaje? Ni furaha ya Bwana. Kwa hiyo kila kitu kwangu sio nasema tu kwamba hata mimi ningeweza kufanya kosa hili. Yaani kama ni kikombe kimevunjwa, hata mimi naweza kuvunja. Sasa mbona mimi nikivunja nani ananigombeza? Umeona hiyo? Mimi ninapovunja nani ananisemesha? Sasa kama mimi naweza nikafanya kosa hilo hilo, na mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo nitasema, lakini nikiwa nimelenga kanuni ya kwamba aidha namrekebisha ama namuelekeza ama hivi. Yaani kwa mfano kama aseme, naambia ukifanya kosa ama ukivunja sema. Usiache kusema. Kwa hiyo tayari umemwekea uhuru, moyo unakuwa umeridhia. Ama unakwambia kwa nini sasa hujafanya hivi, sema, ama hivi na hivi, ama hii weka vizuri, ama hii fanya hivi. Sasa unamwelekeza. Hayo unayafanya. Sio kwamba unaacha tu kwamba sasa wakivunja ndio basi. Unatengeneza mazingira ya kumsaidia yeye sasa ili aweze kukaa vizuri. Lakini wewe mwenyewe kumesiribwa, furaha ya Bwana imefunika ile nafsi iliyokuwa inaibuka. Na yote hiyo nafsi kuibuka ni kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu kile kitu mchangu. Umeona hiyo sasa? Kwa ile ni ubinafsi. Kwa hiyo sasa unasahau kwamba na wewe waweza kufanya hicho. Kwa hiyo nikajifunza, nikajikuta kwamba furaha ya Bwana ikiwa ndani yako, badiliko huwa linaonekana. Kwa hiyo kwenye kipengele cha leo tunaona furaha jinsi gani. Kuna mahali nitaka kufika lakini siwezi. Nikipaanza hapo nitakaa sana na sitaelezea vizuri, nitakuwa nakimbia kimbia. Kwa hiyo furaha ya Bwana ni furaha ambayo inatosheleza, kwa sababu mtu huyu anakuwa ametambua na kuthamini alichokipokea. Alafu kuthamini kwake kitu hicho alichopokea ndio udhihirisho wa kutosheka na hicho kitu. Yaani hicho kitu kimefanya kitu ndani yake, amekitambua umuhimu wa hicho alichokipokea. Kwa hiyo unatosheka, ndio unafurahia. Na tumesema kanisa halijatosheka, ndio maana hatuna furaha. Watu tuko ndani ya wokovu, lakini tumejaa malalamishi, yani mpaka wokovu wenyewe tunaulalamikia. Sijui kama ambaye tulishikiwa bestola ndio tuokoke. Hivi kweli tulishikiwa bestola ndio tuokoke? Si ni mtu mwenyewe aliamua aliposikia habari za dhambi. Sasa wewe unaponungunika kwenye wokovu na nusu uache. Kuna watu wanafanya maamuzi wanaacha. Mtu anaamua kabisa anasema sitaki wokovu. Huyo ni mtu mwema, maana amechagua yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Lakini kukaa ndani ya wokovu na kulalamikia ni kuto kutambua nilichopokea ni nini, na ni dalili za kwamba sijatosheka na huo wokovu. Sasa kama sijatosheka na wokovu, sijatosheka na hicho nilichopewa, kama ni kwenye utumishi, kama ni kwenye nini, na si ukatafuta kile unachotaka wewe. Sasa ndio tunakuja pale kwenye nini, ubinafsi. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kwenye matakwa yako. Ukishaingia kwenye matakwa yako ndio umeachana na yeye. Sasa kule utaitafuta furaha itokanayo na vitu. Itokanayo na vitu. Huwezi kuipata furaha ile of the Lord, hauwezi kuipata. Tunaona kwa mfano Mama Elisia yuko pale, alafu unamwona anavyofurahia kuwepo pale kule aliko, lakini yuko kule kwa sababu kitu gani kinamfanya akae? Ni furaha ya Bwana. Bila furaha ya Bwana kibinadamu mtu huwezi. Kuna maeneo unaona kabisa hata mimi siwezi kwenda, siwezi kukaa, lakini kwa sababu ya furaha nilitaka kwenda kule, yule mama akanizuia, akaniambia usije, ngoja kwanza nitakwambia siku ya kuja.
Nehemia ndo amekuja kunipa siri, anasema mama ashatoka huku, yaani ashatoka kwenye kiwango hichi, siwezi kumrudisha hapo. Lakini kwangu mimi nina furaha ya Bwana. Mimi hata ukiniambia twendeni tukalale nje, tunalala. Tukafanya hivi, mimi niko, yaani mimi bado niko huko, ndani yangu kuko huko. Kwa sababu, na ndio maana kila kitu kwa ajili ya Bwana mimi naweza kufanya. Sina mipaka na hakuna kinachonizuia. Na ndio maana hakuna mtu anaweza akaniambia hiki hakiwezekaniki, eti sikufanya kwa sababu haiwezekaniki. Hiyo story mimi huwa sielewagi, kwa sababu kwangu kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Yaani simaanishi kila kitu, kila kitu chote. Kila kitu ambacho ni upande wa Bwana ambacho yeye amekiweka kifanyike. Inawezekana. Inawezekana, lakini nategemea mimi nikoje. Sasa nahitaji hii furaha itanipa mimi kuvuka mipaka ya mawazo na fikra za kibinadamu zilizo chini ya kiwango cha uweza wake Mungu na yale ambayo Mungu anafanya ama katika kanuni zake. Hizo ni fikra na mawazo ambayo yako chini ya kiwango, kwa maana kwenye kiwango cha anguko. Sasa ukishaanza kutembea na fikra na mawazo ya kiwango cha anguko, naomba kusema hivi, hufai kwenye ufalme. Si mimi nasema, Yesu alisema hivi, aendaye kulima alafu akaangafanya nini? Anapolima akaangalia nyuma, hafai kwenye nini? Kwenye ufalme. Kwa manake ukishaamua mimi nimeokoka, amua kushika na kanuni, amua kuishi na jinsi Mungu anavyotaka. Sio tena unataka kufanya ya kwako. Kama unataka ya kwako, hufai hapo. Hufai kwenye huo ufalme unaosema kwamba umeuingia. Ndio maana yake hiyo. Kwa sababu siku zote wanasema mpaka Bwana akatuletea wokovu ilikuwa inawezekana. Na kwa sababu ilikuwa inawezekana, mimi jamani ni mtafiti, naishi kwa utafiti, nilisema na nina matafiti zangu nafanya. Nikisimama madhabahuni nikisema kwamba inawezekana kuishi bila dhambi, nilifanya utafiti kwangu mimi na kwa watu wengine, inawezekana. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akasema kwamba haiwezekani, bali shida tulizo nazo ni nafsi zetu. Kwa hiyo leo nafikiri tutumie nafasi hii, kwa sababu ni utangulizi tu wa eneo hili la furaha, kumwambia Bwana, itengeneze nafsi yangu, nataka kuipokea furaha yako, ili tunapomaliza kipengele hiki, kama ndio Jumapili ijayo hivyo, kama ni lini, basi Bwana ajaze furaha yake ndani yako. Utaona tofauti, kwa sababu kuna vitu utaanza kuviona kwa mitazamo mingine na sura nyingine kabisa, na hakuna mtu anaweza akakuingiza gerezani, yaani kwenye kifungo cha namna fulani, namna. Ndio unapoweza kusimamia imani uliyoiamini. Leo hii watu wengi tunashindwa kwa sababu ya hii, lakini neema Mungu itutoshe na tusimame. Tunatamani, mimi binafsi natamani kwenda extra mile. Mimi bado nasogea, sijakamilika katika hilo, lakini kwa hatua ambayo Bwana ameweza kunifikisha, ninalo la kuweza kusema na mtu na akaipata furaha. Pale ambaye nimesema nao kuhusu furaha inavyokuwa, na wanaishi katika furaha hiyo sasa, na wanamuona Mungu katika maisha yao. Naamini hata na sisi pia hapa Bwana anaweza akafanya kitu kwa ajili yetu. Lakini la msingi cha kwanza, tambua ulichopokea ni nini, alafu cha pili utosheke nacho. Tosheka na wokovu uliopokea. Wokovu nilishasema na nikarudia na leo nasema, wokovu ni package. Wokovu umebeba kila kitu changu. Hakuna kitu changu nitakipata nje ya wokovu wangu. Hata nikajaribu vipi, nitazunguka tu huko, sana sana nitapigwa na shetani. Lakini wokovu umebeba package yangu. Ndio mahali hata hiyo furaha iko sasa, ambapo kile ninachokitaka sasa yani maisha yangu mimi ambayo Bwana aliyataka niyaishi yako kwenye mfuko wa wokovu. Na kwenye mfuko wa wokovu ndio kwenye hiyo furaha ambayo natakiwa mimi kuiishi, kuwa nayo, ili yale ambayo yamebebwa kwenye mfuko huu yatokee kwenye udhihirisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Lutu alivyokuwa na Ibrahimu walihangaishana, wakahangaishana, lakini Ibrahimu alipomfukuza akabaki peke yake, alianza kuiona furaha na akaanza kuona namna gani angeweza kuishi mbele zake Mungu aliyempeleka mahali kule, na maongezeko yakatokea kile kile ambacho Bwana alisema. Kwa hiyo ndani ya wokovu kuna kila kitu, na tumeambiwa tuenende katika roho. La msingi tunatakiwa hicho, Kwenda katika roho ili upande wa rohoni uweze kuwa active, uwe hai, ubebe uzima wake, ili sasa mwili utekeleze katika muonekano wa nje azma ya roho, na sio roho kuwa na uadui na nafsi kiasi cha mwili kushindwa kutekeleza. Kwa hiyo roho ikiwa inatamani kuomba, mwili unasema nasikia uvivu, nataka kulala, nataka hivi, natakiwa kwenda kanisani, roho inatamani kwenda, jamani leo tuna ibada, nataka nini, mwili unasema ah. Ah. Sasa vitu kama hivyo ni kwa sababu kuna conflict, kuna vita katikati ya vitu vyako vitatu. Mwambie Bwana, kitu cha kukamata hapo ni nafsi, sababu nafsi ndo amemtenganisha mwili na roho. Hata mwili ashindwe kutekeleza azma na wajibu anaowajibishwa, kwa sababu nafsi amekataa kwenda na roho, na roho anabaki amenyong'onyea. Twende. Nafsi yangu, nafsi yangu, na kuishughulikia ili kuitiisha chini ya mamlaka ya Mungu, ili iweze kuruhusu furaha ya Kristo ikakaa ndani yake. Fahamu kitu kimoja, nafsi iko chini ya uweza wako wewe. Kwa hiyo nafsi haiwezi kuwa juu ya uweza wako. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kuitiisha nafsi hiyo. Itambue nafsi yako kwa sura hiyo. Kama ilikuwa inakuendesha siku zote, leo itambue ya kwamba iko chini ya uweza wako, na wewe ndio wa kufanya maamuzi sahihi juu ya nafsi yako, ili maisha yako ya kiroho yaweze kusimama. Weza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Bwana anasema niko tayari kwa ajili ya kutengeneza nafsi za watoto wangu. Ninataka utayari wao. Nataka utayari wao. Nataka maamuzi yao. Nataka maamuzi yao. Ni mara nyingi nimekuja kupitia neno langu, lakini nilikosa utayari wao, kwa sababu nataka kuachilia furaha yangu ndani yao. Nataka utayari wao. Nataka utayari wao. Nataka maamuzi yao, ili niweze kuachilia, niweze kuachilia furaha yangu kwao. Yes Lord. Sakara mashandara masa. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Iachilie nafsi yako, usishikilie. Yeah. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Kushindana ndani ya nafsi yako. Hakikisha leo utoke hapa na mashindano haya. Hakikisha ukitoka hapa leo wewe ni mtoto mdogo. Weza. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Unaweza. Wewe unaweza. Wewe usikimbilie kuomba kwanza, utafakari nafsi yako. Ramaseke ya mashamba. Tafakari nafsi yako. Nafsi Nafsi hii imekupeleka ikakufikisha umbali gani, kiasi ambacho chochote cha Mungu kinacholetwa mbele yako kinabeba ugumu. Ndipo uanze kujua ni safari ya mwendo gani utakurudi nao. Kila kitu kinapobeba ugumu ndani yangu ni dalili za masafa mahali nafsi yangu imefika. Oh, yeah. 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 Yaani namuona Bwana, ninaona jinsi nafsi inavyotakiwa kuteremka kutoka mahali juu kwenye haipa aliyoingiza ndani ya mtu. Ninaona kikapu kilichowekwa chini kwa ajili ya nafsi kutolewa kule juu, mahali nafsi inafanya maamuzi yake mwenyewe, mahali nafsi inataka matakwa yake mwenyewe, mahali nafsi inashindana na Mungu na kujipandisha juu. Bwana yuko pale chini, ameweka kikapu anakusubiri, anaisubiri nafsi yako hapo. Usipotafakari nafsi yako vizuri, hautadondokea kwenye hicho kikapu. Lazima uweze kujitafakari. Tafakari nafsi yako vizuri, ni umbali gani imekupeleka kiasi ambacho chochote kinachohusu Mungu kina tashwishi kwako. No. Lazima kila kitu kinachomhusu Mungu kibebe maana katika maisha yangu. Kwa nini kila kitu kinachomhusu Mungu lazima kifanyiwe mjadala na nafsi yangu? Nafsi, nyamaza kimya leo. Nafsi, tumekushika tena leo, tumekushika mateka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hilo jopo la mijadala kwenye nafsi yangu kupitia fikra, akili, moyo, nia, hisia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninawasambaratisha kwenye vikao hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Ibilisi unayeng'ang'ania nafsi hizi mpaka unataka kuzichana vitoke vipande viwili, ubakie na kipande kimoja, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru achia nafsi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Bwana anangoja nafsi iliyo kamilifu, nafsi iliyo kamilifu na sio vipande vipande. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia nafsi za watoto wa Mungu. Rabaseke sokosa karamasanda. Hey, yeah. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, huko kuyumba ambapo umeweka ndani ya nafsi hizi, ninabomoa hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninarudisha steadiness ya nafsi ya mtu katika ufasihi kwa jinsi ambavyo Mungu aliumba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Myumbisho ulioweka katika nafsi hizi, leo mtu yuko baridi, kesho mtu yuko moto, leo mtu anatazama kulia, kesho anatazama kushoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakunyang'anya hizi nafsi, nazirudisha kwenye msingi ambao uliowekewa katika steadiness yake. Nafsi itakayobeba utayari kwa ajili ya Bwana, kwa jina la Yesu. Weza, wewe unaweza, wewe unaweza, Ninaiona nafsi ya Ruth inateremka. Robo sekesa karabashanda. Salome, weka mkono kwenye moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaifungua nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua nafsi hii kutoka kwenye roho za kifamilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti zinazoyumbisha nafsi hii kila siku. Karamaseke osa karamashanda sakasa robosha kayama. Asante Bwana. Sokoramashanda ramasa orimoshaka. Salome, weka mkono kwenye moyo wa Margaret. Ninauona nafsi yake inavyoshuka sasa. Robo sakasa ribosakasa rabashekea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribosaka, roho za kifamilia, achia nafsi, uchawi achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaikomoa nafsi hii, naikomoa nafsi hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunairejesha mahali pake katika asili ya Mungu. Robo saka. Oh, yeah. Yeah, unaweza. Salome, weka mkono kwa Lightness. Naiona nafsi ya Lightness inashuka. Hey! Roho za kifamilia zinazomwandama na kumfuatilia, leo tumewanyang'anya nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo ambaye kanisa imepewa, tunaikomboa nafsi hii kutoka katika mambo ya kale, mizimu, mila na desturi na mitambiko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lightness, tunakukomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ukarejee kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeah. Yeah, unaweza. Salome, weka mkono hapo. Nehemia, nenda kwa Peter. Weka mkono kwa Peter. Yeah. Salome, weka mkono kwa Esther. Robosha. Robosha. Ramasaka. Sikia Salome, weka mkono kwenye kitovu. Tunakata muunganiko wa kitovu. Kila roho aliyorithi ambaye inaambatana na uharibifu kutoka kwa adui shetani, tunamtenganisha Esther na roho za kifamilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Esther, tunaomba uzima ndani yako, tunakutenganisha, tunakutenganisha, tunakutenganisha na familia, roho za kifamilia ambazo zimekuwa zikipita kwa unyemela na kusababisha uharibifu, kuanguka na kusimama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakutenganisha sasa. Yes Lord. Asante Yesu. Nehemia, weka mkono kwenye moyo wa Peter kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi mlaniwa, uliyumbisha nafsi hii kwa muda mrefu. Leo tunawachanisha chochote kilichokuwa kimekuungamanisha na nafsi hii. Tunabomoa kila msingi uliojengwa utokanao na chochote cha kwenye familia, roho za kurithi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunaikomboa nafsi hii na kuirejesha. Yes, yes, yes. Ikashuke na kukaa mahali pale siku zote za maisha yake, awe mnyenyekevu mbele zako, ukawe Bwana kwake naye akawe mwana kwako. Asante kwa ajili ya ukombozi wa nafsi hizi. Asante kwa kuwa neema yako imetosha.
Kwa utukufu wako Baba, nazikabidhi nafsi hizi zikakae mahali ulipoziweka kwa utukufu wako. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Salome, weka mkono kwa kifua cha Naomi na mkono mwingine kwenye kitovu. Wewe waweza, wewe waweza, wewe unaweza kuokoa, unaweza na kuponya, unaweza kukomboa, unaweza kuinua, unaweza, wewe waweza, wewe waweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa kuwa nimemwona sasa anashuka. Asante kwa ajili ya nafsi hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila eneo lililoshikwa la nafsi ya Naomi tunaachanisha sasa na mamlaka ya kuzimu. Tunaitenga nafsi hii na ulimwengu wa shetani, tunaitenga kwa jina la Yesu. Yes Lord. Asante, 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 asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako. Tunaomba neema yako itoshe na ikamfunike tunapotisha nafsi hiyo chini ya mamlaka yako, na ikakae mahali ulipoiweka sasa katika maisha yake yote. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu. Asante kwa kuwa wewe unatenda na kwa utukufu wako Baba. Asante kwa kuwa unaweza. Salome, weka mkono kwa Regina kwenye moyo na kwenye kitovu. Ninatenganisha hii nafsi ya Regina. Yes Lord. Asante maana ameanza kutokeza. Naitenganisha nafsi hii na kila kishikanishi alichoshikanishwa nacho cha kiimani na kuumbika kwa tabia ndani yake. Leo tunakuvua kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikikutenganisha na nafsi hii, ibilisi, adui shetani, kuanzia leo kila njia ulioshika ya uzima wake na maisha yake, uponyaji wa mwili wake siku ya leo, halali uliokuwa naye, tumebomoa uhalali wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunamdai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Malaika Mikaeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mukavipige vita hivyo vya ukombozi wa nafsi hii. Hakuna mwenye uhalali wa nafsi hii isipokuwa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaachilia malaika wa vita kuikomboa nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, roho chafu mnayezunguka nafsi hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya Regina akafufuka kwa ajili ya ukombozi wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ayachia nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninazungushia damu ya Yesu nafsi hii, uzima ukaumbike ndani yake. Orabasaka, tunatangaza uponyaji, uponyaji wa mwili, nafsi na roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kuikomboa nafsi hii na kuiweka mahali salama.
Asante kwa utukufu wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, unaweza, unaweza Mwokozi, wewe waweza, wewe waweza, tunakusifu, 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 tunakusifu. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante kwa yale ambayo umeyafanya kwetu siku ya leo. Ninajua kwamba uweza wako bado unatembea katika maisha yetu ili kutusimamisha na kutuimarisha, ili Bwana furaha yako ikaumbike kwetu, na kwa utukufu wako Bwana tunazikabidhi nafsi zetu sasa, tukiziweka wakfu zikawe mali yako wewe, ili katika wewe sisi tukaishi, katika wewe sisi tukaishi Bwana, na kwa utukufu wako tunajikabidhi mikononi mwako, na kanisa tuseme amen.